Maendeleo hayaji kwa namna yoyote ya matamanio, yanakuja kwa kila mtu kufanya kazi. Akitokea mtu yoyote akakwambia kuwa utapata maendeleo kwa kusema sana, anakupotezea muda. Utapata maendeleo kwa kufanya kazi. Tujinyime, tujitume mahali popote tulipo. Mwenye kuku mmoja ajitahidi wakati wowote kuhakikisha kuwa wanakuwa kuku wawili, na tuwe na nidhamu ya kile tunachokipata. Ukipata shilingi 10,000 uione ya thamani, ujinyime, usitumie bila nidhamu, na nidhamu ya maisha ya kawaida. Tufanye vitendo ambavyo tujiunge kwenye makundi ambayo yanatuhamasisha kufanya kazi badala ya kujiunga kwenye makundi ya watu ambao hawatuhamasishi kufanya kazi. Tutakuwa na taifa la watu ambao wanazalisha, na katika uzalishaji huo mtatusaidia kama taifa kuliendeleza. Watoto wa watoto wenu watakuta tunao vijana wanaozalisha badala ya kuwa na kundi kubwa la vijana ambao wana matamanio badala ya kuzalisha. Nitoe wito kwa vijana wote, tutumie mradi huu kubadilisha maisha yetu. Serikali na rais wetu angependa kuwaona vijana wa Tanzania, vijana wa Bukombe, vijana wa Tanga, vijana wa Singida, Manyara, Kagera pamoja na Tabora, ninyi wote mnaufanya huu mradi kuwa nyenzo mojawapo ya kuwasaidia kubadilisha maisha yenu. Inawezekana. Tuanze kidogo kidogo, tena tusianze kesho, tuanze leo. Tumechelewa kwa sababu ya kusubiri kesho. Kesho haitafika, tuanze leo. Wale wanaofanya shughuli ndogo ndogo, fanya kwa nguvu zako zote. Jinyime masaa yako mengi ambayo Mungu amekupa ya kuwa mzima. Katika masaa 24 unayoishi, basi yawe masaa kadhaa ya kuzalisha mali kidogo. Ukipata shilingi 500, iheshimu 500 hiyo, itunze, izalishe, kesho iwe shilingi 1000. Ukimwona tajiri yoyote mahali popote alipo, jambo la kwanza alilonalo ni nidhamu ya kila anachokipata. Kabla ya kutumia, jiulize umezalisha nini. Kabla ya kutumia, jiulize umepata nini, ndipo uweze kutumia.